Habari, mambo vipi? Leo nitakuonesha jinsi ya kuuza kwenye application ya BANABEL. Kwanza, kwa kutaka kuuza lazima ubonyeze sehemu ya uza au anzisha duka. Utabonyeza sehemu ya anzisha duka hapo au uza, itakupeleka kwenye sehemu ya kujisajili kama hujajisajili au sehemu ya kuanzisha duka kama umeshajisajili kama mteja au muuzaji. Kisha utajaza taarifa zako, utaingiza email yako, namba yako ya simu, kama hapo nimeandika namba yangu ya simu, utaandika username yako, utaandika jina la biashara yako, utaandika pia na neno la siri au password hapo unataka kutumia kwenye hii application ya BANABEL. Kisha baada ya hapo utaona sehemu ya kulipia, utalipia kwa kutumia kadi. Huwa kiasi kinakuwa 3,000 kwa mwezi au 2,000 kwa mwezi. Utapelekwa kwenye sehemu ya kulipia. Sehemu ya kulipia ipo kama hivyo, utabonyeza neno subscribe. Kama hujaingiza kadi utabonyeza sehemu ya add debit or credit card, utaingiza kadi yako alafu kisha utaisave. Utaisave kisha utabonyeza neno subscribe. Kama umeshajisajili utaona ukurasa kama huo wa kufungua duka. Utabonyeza tu fungua duka kisha utalipia, utaendelea na kuposti bidhaa yako. Baada ya hapo ukibonyeza uza itakupeleka kwenye page ya kuposti bidhaa. Nitabonyeza kategoria ya bidhaa, nitachagua bidhaa yangu. Kama hapo nimechagua furniture. Baada ya hapo nitachagua picha ya bidhaa. Nitachagua picha yangu ya furniture ya kitanda ambayo nataka niposti. Baada ya hapo nitaendelea kuingiza taarifa kama jina la bidhaa au huduma naotaka kuuza kwenye application ya BANABEL. Baada ya hapo nitaendelea kujaza taarifa. Hapo nimeingiza jina la bidhaa yangu kitanda 6 kwa 6. Baada ya hapo nitachagua eneo ambao biashara yangu ipo, ambao wateja wanaweza kunitafuta wakanipata. Hapa nitachagua ipo Ilala, Dar es Salaam. Baada hapo nitaingiza idadi, nitaingiza maelezo kwenye sehemu ya description. Kitanda kikubwa sana na kizuri. Baada ya hapo nitaingiza bei ya kitanda changu, kwamba kitanda changu ni shilingi 200,000 za Kitanzania. Baada ya hapo unaweza ukaingiza namba yako ya simu na namba yako ya WhatsApp ambao wateja wanaweza kukutafuta. Unaweza kuchagua promote tangazo kama unataka tangazo lako lionekane kwa watu wengi. Unaweza ukachagua hakuna promo kama hutaki tangazo lako lionekane kwa watu wengi, lionekane kawaida. Au unaweza ukachagua tangazo lako kama unataka ulipromote upatwaje, kama kwa WhatsApp, kwa simu nyingi, kwa chati nyingi, au ukaliposti tangazo lako, kama ukaliposti kwa kubonyeza chapisha tangazo. Baada ya hapo utaweza kuliona tangazo lako hapo. Watazamaji utaona kila kitu na taarifa za tangazo lako.